Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Nasoma Injili ya Yohane sura ya 11 aya ya kwanza hadi aya ya 45. Injili ya Yohane sura ya 11 aya ya kwanza hadi aya ya 45. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale waumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha, umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, Je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu, bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwapo hapo, ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo? Akamwambia, Naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamwita umbu lake Mariamu faragani, akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa angalipo pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi walipokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhani ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya, wakamwamini. Neno la Bwana. Yesu Kristo, Kristo tumaini letu. Basi karibuni tutafakari kwa pamoja masomo ya Dominika ya leo, Dominika ya tano, kipindi cha Kwaresma mwaka A wa Kanisa. Ugonjwa wako si wa mauti. Ni neno la faraja, ni neno la tumaini ambalo Yesu analitoa baada ya kusikia habari za Lazaro. Lakini Dominika hizi mbili tumekuwa tukisikia habari ya uponyaji. Dominika iliyopita tulisikia Yesu akimfumbua macho yule kipofu tangu kuzaliwa. Baada ya kuona, watu wengi wanashangaa na kuulizana, imekuwaje? Nani amemfumbua macho? Mpaka wazazi wake wanaitwa kuulizwa kwamba kweli huyu ndiye mtoto wenu aliyezaliwa kipofu, amepataje kuona? Wanasema sisi tuna uhakika kwamba huyu ni mtoto wetu, na ni kweli alizaliwa kipofu, lakini amepataje kuona? Yeye ni mtu mzima, muulizeni yeye mwenyewe aseme. Wanashindwa kuamini, mpaka wengine wanasema tuoneshe huyu aliyefungua haya macho na sisi Muone. Wengine wanauliza kina Nikodemo kwamba na wewe ni mwanafunzi mfuasi wao, mfuasi wake. Kunatokea mkanganyiko. Wengine wanashindwa kuamini kama ni huyo kweli alikuwa kipofu. Wengine wanaamini lakini wanataka kumjua huyo aliyemfungua macho. Wengine wanaita wazazi ili kujiridhisha. Panatokea mkanganyiko. Leo tunasikia habari si tu ya kuponya pengine yule anayeumwa, bali ya kufufua aliyefanya nini? Sifu Yesu Kristo. Kufufua yule aliye si kufa tu, bali ameoza, ananuka. Hata wanamzuia kwamba usiende huko, anafanya nini? Ananuka. Sote huenda tuna magonjwa ambayo yanatusumbua, hasa vilema vya dhambi ambavyo kila mara vinaturudisha dhambini. Tuna ugonjwa, tuna kaugonjwa fulani. Hebu jiulize, wewe ugonjwa wako ni upi? Wewe ugonjwa wako ni upi? Mimi ugonjwa wangu ni upi? Ambao unafanya kwanza tu hapa duniani watu wanaanza kunikimbia, sio? Watu wananikwepa, hawataki hata kunisogelea. Huo ni ugonjwa. Ugonjwa wako ni upi ambao unafanya watu wanasema huyo huyo, wewe muone tu hivyo, kaa naye mbali. Ndugu zangu, kwenye maisha yetu ya kawaida kabisa tunavyoishi na watu huko, watu wanatutafsiri ama watakusogelea. Mtu akiwa na shida, mtu wa kwanza kuja kwenye akili yake ni fulani. Mimi nikiwa na shida tu kabisa, mtu wa kwanza kumpigia nimpigie kaka yangu fulani, hata kama hata nisaidia atanisikiliza, lakini yule mwingine inajua kabisa kwanza anaweza asinisikilize kabisa. Yesu alikuwa rafiki wa familia ya Lazaro, Martha na Mariamu, sio? Kwa sababu walikuwa wanamkaribisha, na ndio maana Lazaro anapofariki wanamwambia yule rafiki yako amefanya nini? Amefariki. Lakini tukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 15 kuanzia ya 15, Yesu mwenyewe anasema siwaiti tena watumwa, bali nawaita nani? Nawaita nani? Rafiki, sio? Kama una rafiki ambaye umeshibana naye, utamwambia kila kitu, utamweleza nina shida moja, mbili, tatu. Lakini yule ambaye humwamini huwezi kumwambia hata siku moja. Yesu anasema ninawaita nani? Rafiki. Tunakaa naye tunamwambia waziwazi, au bado hatuamini? Una shida unapindisha pindisha, tuna madhambi yetu tunayaficha ficha, yeye anaona ndani mwetu, sio? Yaani yule anayemjua, alafu wewe unataka kuficha, unaficha nini? Msifu Yesu Kristo. Sijui kama tunafahamiana vizuri. Yaani yule anayekufahamu wewe unajifanya kufanya nini? Kuficha ficha, unaficha nini? Kama yeye anatujua akatuita rafiki, bado sisi tunaenda kwa wasiwasi. Lazaro amekufa, yeye anawaambia rafiki zake na wale ndugu wengine kwamba Lazaro amefanya nini? Amelala. Alipoona hawamuelewi, akawaambia waziwazi kwamba Lazaro amefanya nini? Amekufa. Amekufa. Dominika iliyopita tulisikia yule kipofu. Watu wanauliza, ni yupi aliyetenda dhambi, huyu kipofu au wazazi wake? Anasema hapana, hakuna aliyetenda dhambi kati yao. Hii ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Kuna mambo yanatokea ili kwamba tupate kumuona Mungu kwenye maisha yetu. Hebu jiulize, jiulize tu wewe mwenyewe kabla hujamuuliza jirani yako. Nyakati zipi unasali sana? Nyakati za starehe na raha au nyakati za shida? Ni zipi? Hata msinijibu, wewe jibu tu mwenyewe. Nyakati zipi unasali sana? Mambo yakiwa shwari, kuna utulivu, kila kitu safi, au wakati mambo yamefanya nini? Mambo yametibuka, hakuna pesa, kuna ulaga ndani ya nyumba, watoto wanalia, umevurugwa, mpaka moto hayakaliki, ndani ya kukaliki. Nyakati za shida ndizo nyakati ambazo tunasali, ndipo nyakati ambazo tunahangaika, ndipo nyakati tunatolea nia za misa. Unatafuta paroko mpaka unatamani saa 7 za usiku uende ofisini, sio? Katoe nia yako ya misa. Safari yetu ya imani, Yesu awe rafiki. Hii familia Yesu alikuwa amezoea kwenda kwa sababu walikuwa wanamwalika, walikuwa wakimkaribisha, kuonesha kwamba yeye ni Mungu na ni mtu. Analia machozi, anamlilia rafiki yake nani? Lakini baada ya kuona na wale wengine pia wanavyolia na kuhuzunika, anatoka machozi. Ugonjwa wako ni upi? Hebu jiulize, narudia tena, ugonjwa wako ni upi? Kuchonganisha watu, tamaa, wivu, kuwaombea watu mabaya. Ugonjwa wako ni upi? Uvivu wa kusali, kukata tamaa. Jiwe lako ni lipi? Yesu anaenda anawaambia, liondoeni nini? Jiwe. Jiwe lako ulilojiwekea ni lipi? Jiwe langu nililojiwekea ni lipi ambalo linamkwamisha Yesu asifike kwangu? Jiwe ni lipi? Maana kuna wengine tumejitwisha mawe makubwa, eh? Unafahamu jiwe kubwa kweli kweli, unahitaji litolewe na nini? Wanakwaya wangu mnasemaje? Msifu Yesu Kristo. Mlivyopendeza kama vile hamna mawe. Kumbe mna wengine mna mawe tani 7 hapo. Unatembea na kichomi kimebana kwa sababu jiwe limefanya nini? Limekuelemea zito. Jiwe lako ni lipi? Kama linakushinda, waite wanajumuiya wakusaidie kufanya nini? Wakishindwa wanajumuiya waite winchi, sio? Unafahamu winchi lile? Lije lifanye nini? Lakini tusaidie kutoa mawe kwa wenzetu. Tumesikia Lazaro kabla hajatolewa, Yesu anasema liondoeni nini? Kwani Lazaro ni yeye alitoa ile jiwe? Sifu Yesu Kristo. Sijui kama kule mnanisikia mawe yamewaelemea. Lazaro hakutoa jiwe yeye, walitoa watu wengine. Tuwasaidie wenzetu kutoa mawe. Unaona kabisa huyu ameyumba kiimani. Msiseme tu kwamba huyu achana naye, ukawa unapita mbali. Hapana, tusaidie kutoa hayo mawe yao, tuongee nao. Tunayo mawe yetu ambayo mara nyingi yanatuelemea kwenye familia zetu, kwenye maisha yetu ya wito kama wanandoa. Mama, usiseme tu kwamba mume wangu mimi sasa basi. Baba, usikate tamaa kwamba sasa mimi mke wangu basi. Hapana. Sifu Yesu Kristo. Watawa, na nyinyi mna mawe au nyinyi mlishaondoa? Inawezekana nyinyi mnatuma mawe, sio? Tunawaelemea. Sasa leo tunatoa mawe hapa. Jiwe, liondoe jiwe ili ufanye nini? Ufufuke. Ili tunapotoka hapa tutoke wepesi, sawa sawa? Tunapotoka hapa tutoke wepesi. Tuondoe hayo mawe ambayo yanatukwaza, yanatufanya tusifufuke, tusianze upya. Kila mmoja kama nilivyosema analo jiwe ambalo linamkwaza, ambalo linamfanya asifufuke, ambalo linamfanya Kristo asipate kumsogelea. Lazima kuliondoa. Lakini ukiona watu kule nyumbani, kuna usemi wanasema, yule mtu mwenye kitu kinachonuka yeye huwa hakihisi. Yaani ukitafsiri ule usemi, yule mtu mwenye kitu kinanuka yeye huwa hafanyi nini? Ila utaona tu majirani wanafanya nini? Wanafanya kuwa hivi, sio kwamba kuna kitu kinafanya nini, lakini yeye hana shida. Sasa ukiona watu wanakukimbia, watu wanakukwepa, ujue una kitu ambacho sio nini, sio kizuri, sio kizuri. Na watu tunafahamiana, watu tunafahamiana kwa ubaya wetu, kwa matendo yetu. Ukisikia watu wanakwambia yule kaa naye mbali, si mtu mwema. Kristo katika kupita kwake, katika utume wake, katika kufundisha kwake, ilifikia hatua alikuwa wanauliza watu, watu husema kuwa mwana wa Adamu ni nani? Na walisema wengine Eliya, wengine miongoni mwa manabii wa kale amefufuka, sijui. Hata wewe watu wanakusemaje? Wanakusogelea ama wanakukwepa? Wanapokuona umefika kwenye jumuiya, wanafurahi ama wanakukimbia? Lazima tumwalike Kristo, lazima tuwaombe wengine misaada, ama tushirikiane, tuwasaidie katika kuondoa mawe.
Sisi tuliojitwisha hayo mawe tuyaondoe ili Kristo apate kutukaribia. Somo la pili limeongea habari ya kuenenda kwa mwili, kwamba tukienenda kwa mwili kamwe hatutampendeza Mungu. Hatuwezi kumpendeza Mungu tukienenda kwa mwili. Soma Injili ya Mathayo sura ya 26, inasema roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Kuenenda kwa mwili mara nyingi kunatupoteza. Kunatupoteza. Ndiko kunako tuongezea mawe, ndiko kunako tuongezea hii misalaba. Tumwombe Kristo kwamba atuimarishe, tumwombe atubariki. Lakini kila mara kama nilivyosema, tuombe kila mmoja aone. Siku moja nilikutana na mtu hapo barabarani, ameshika jiwe, anatembea haraka haraka. Sasa nikaogopa, nikasema hilo jiwe ni la kujilinda au ni kwa ajili ya kupiga watu? Ameshika jiwe. Tukapishana naye bado kwa usalama, ikabidi nigeuke kidogo nimwangalie. Sema asije akanipiga mawe huyu mtu. Kumbe tu alikuwa na jiwe lake, sio alikuwa na ujenzi huko kwake, akaenda nalo. Mawe tuliyoyabeba, mawe tuliyojiwekea, wakati mwingine yanatufanya tunaogopwa na watu, yanatuelemea. Lakini tusiwawekee wenzetu mawe. Kuna watu tunawawekea nini? Mawe. Unafurahi vile yanateseka huko ofisini kwako, mahali pako pa kazi, mahali unakofanyia biashara, pengine mpaka kwenye jumuiya. Sijui sina wakati sana kwenye kwaya, wenyewe mnawekeana mawe huko kwenye kwaya. Sio kama unaimba kwaya huko umemtwisha mwenzio jiwe la kilo 10. Kuna wadudu fulani sijui kama huku wapo, sijawahi kuwaona, lakini kule mazingira ninapotoka mimi huwa nawaona wanaviringisha, si udongo si nini kubwa, utakuta wanaviringisha, wanaenda sijui kama mmeshawahi kuwaona huku, sijawaona mimi. Wapo au hawapo? Wapo wadudu, tunawahitaji kwa kiruga chetu. Sijui, lakini kuna wadudu huwa wanazungusha kama ni udongo si ni nini hilo wanazunguka nalo, sio? Ukimtoa ukamtenganisha na lile udongo, si udongo, si kinyesi, analifuata, sio? Sasa tunapoondoa hayo mawe, tuyaondoe na tuyafanye nini? Tuyaache. Sio unaondoa tena baadaye unageuka unafuata. Maana kuna vitabu tulisoma zamani, watoto wageuka mawe, si kama bado vipo. Wale watoto waliambiwa wasigeuke nyumba, sio? Katika tembea yao wakashawishika, wakafanya nini? Wakageuka nyumba, wakageuka kwa nini? Kwa mawe. Ugumu wa mioyo yetu ndio mara nyingine inatokea hivyo. Nimesema leo tunayaondosha hayo mawe ili tunapotoka hapa wepesi. Na kama kuna mtu umemwekea jiwe, Lazaro alipomkaribisha Yesu nyumbani alisemaje? Kama kuna mtu nimemdhulumu nitamrudishia mara ngapi? Na sisi kama kuna watu tumewawekea mawe, tufanye nini? Tuyaondoshe. Lakini kama mimi nimejitwisha jiwe, si kama jiwe lako unaliona tani ngapi? Lina uzito wa kiasi gani? Kilo 2, nusu kilo? Au ni jiwe heavyweight? Tunajitwisha jiwe kweli kweli. Tutaita winchi je, sije kufanya nini? Au tutawaita wanaume waka waje wasaidie kufanya nini? Kuondosha hilo jiwe ili kwamba tupate kufufuka na kuanza upya katika hii safari ya imani. Tunaelekea Pasaka, tunaelekea ufufuko. Una mpango wa kufufuka au hauna? Kristo amesema katika somo la kwanza kufufua nini? Kufufua makaburi, si ndio? Kufufua makaburi, kufufua makaburi kwamba tupate kuamka. Zamani wakiwa wanazika, naona siku hizi si sana, labda kwa sababu zamani walikuwa wakimaliza kuzika wanaweka mawe, sio jiwe tena kubwa kabisa wanaweka pale. Sijui walikuwa wanamaanisha nini lakini walikuwa wanaweka jiwe kwenye kaburi, jiwe kubwa kabisa linawekwa. Labda tusifufuke au leo tunatafakari juu ya ugonjwa. Ukasema ugonjwa wako ni upi? Yesu anasema ugonjwa wako si ugonjwa wa mauti. Lakini tukasema habari ya mawe, kila mmoja wetu afanye jitihada Kuondoa hilo jiwe, hicho kilema ambacho kila mara kinamrudisha kaburini. Lakini na sisi wengine, kama tumewawekea wengine mawe, wanashindwa kuamka kiimani, tuyaondoshe hayo mawe, ili kwamba hao ndugu zetu tuliowekewa mawe wapate kufufuka, wapate kuanza upya safari yao ya imani. Katika safari yetu ya imani tunategemeana. Wengine wanaenda kumwita Yesu, wengine wanaondoa jiwe. Lazaro anafanya nini? Anafufuka, anatoka kaburini. Wale ambao tunaona ni wabaya tusiwakwepe. Wale ambao tunaona wananuka tusifanye nini? Tusiwakwepe. Tuone namna ya kuwasaidia. Mama, kama unaona mume wako amekuwa mzito, amekuwa na jiwe nzito, sali, msaidie, usikimbie. Baba, usikimbie. Maana wanasema kukimbia matatizo sio ufumbuzi. Ufumbuzi ni kukabiliana nayo. Tusiseme tu kwamba huyu ameshindikana, maana tunasikia kusikia hizo kauli kwamba huyu amefanya nini? Huyu ameshindikana. Hapana. Usiseme tu watoto wangu wameshindikana. Usiseme tu kwamba huyu jirani yangu amefanya nini? Ameshindikana. Hapana. Usali umuombee, usali usaidie kwamba kama kuna jiwe unaliona ulitoe. Lakini kabla ya kutoa jiwe la kwa jirani yako, kwanza uanze kuangalia nini? Jiwe lako. Kabla ya kutoa kibanzi kwenye jicho la mwenzako, unaangalia kwanza kwenye jicho lako. Tukifanya hivyo kweli tutakuwa tunajiandaa na kusema kwamba tunaelekea kwenye ufufuko. Tutakuwa tunasema kwamba kweli safari yetu ya imani kila siku inakuwa na panakuwa na ukomavu wa imani. Kristo anayetuita rafiki awe rafiki yetu kweli kila wakati. Tumkaribishe kwetu, tumkaribishe pale kunapokuwa na mazito magumu yametufika, tumkaribishe, tumwite, ili kwamba tupate kufufuka. Awe rafiki yetu, tumwambie mambo yanayotusibu, tumwambie zile changamoto na yale magumu yote ambayo kwetu yamekuwa ni mazito sana, ili kwamba apate kuja. Na waita rafiki, siwaiti watumwa. Kama ni marafiki, tuaminiane, tusaidiane, tutembee pamoja. Kama kuna kitu kinanifanya watu wananikwepa, nijiulize ni kitu gani. Watu wanasema, kuna usemi wanasema, weka mbali na watoto. Sie kama kwa yangu hapa na nyinyi, weka mbali na watoto. Au unasemaje? Weka mbali na watoto, kwamba kaa naye mbali huyo. Hapana. Watu watukimbilie, tuwe msaada wa kusaidia, wa kutoa mawe kwa wenzetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.